Nitumie nafasi hii, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kuendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na ninamshukuru Mungu pia hata kwa ajili yako binafsi, na ninashukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiendelea kufuatilia vipindi hivi. Kwangu mimi ninaona ni sifa na heshima kwa Mungu kwa sababu unatenga muda wa kumsikiliza Mungu, unatenga muda wa kusikiliza maneno yake, unatenga muda wa kutafakari, unatenga muda wa kujitafakari wewe mwenyewe. Na ni kwa sababu hii nikutie moyo sana. Najua yawezekana wanaweza kawepo watu ambao wanaweza wakakuvunja moyo, usisome Biblia, usisikilize vipindi, usiombe. Kwani unaomba una shida gani wewe, mbona uko sawa? Lakini nikutie moyo kwamba kuna kitu Mungu anakiwinda ndani ya moyo wako, na ndio maana anakuletea neno lake hata unapokuwa busy, hata unapokuwa unaendesha gari, hata unapokuwa kazini. Anatamani sana kuwekeza kitu ndani yako. Kwa hiyo ukisikia mtu anayekuvunja moyo, ukisikia mtu anayekukatisha tamaa, ujue kabisa ni hila za shetani. Hata kama ni mpendwa mwenzako, hata kama ni mwombaji mwenzako, kumbuka shetani anaweza kumtumia hata Yuda aliyekuwa katikati ya kundi la wateule na wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kaa makini, endelea kushibisha nafsi yako, endelea kushibisha roho yako neno la Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia neno la Mungu ndiyo chakula cha roho yetu. Na kwa sababu hiyo nikukaribishe sana katika kipindi cha leo ambacho tunaenda kuzungumza kwa habari ya mambo ya kuepuka wakati wa kufunga. Mambo ya kuepuka wakati wa kufunga. Jambo la kwanza, epuka kujionyesha kwa watu kwamba umefunga. Epuka kabisa hii tabia, ikimbie. Na kama inakushinda basi funga kimya kimya, jiombee, mwambie Mungu, naomba uniondolee hii tabia ya kutaka kujionyesha kwa watu. Unajua tabia ya kutaka kujionyesha maana yake ni kutaka kuonesha wengine ya kwamba ulivyo mahili katika eneo fulani, au unataka kuwaonyesha wengine waweze kukuona wewe ni mtu wa dini sana au mwenye imani sana. Lakini pia unapojionyesha kwa watu, pengine ni kwa sababu unataka kuonyesha ni namna gani ambavyo wewe unaweza kuwa na msuli wa kiimani kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni kama vile unapojionyesha, ni kama vile unataka kujionyesha ubora ulionao katika hilo eneo. Lakini nikukumbushe, hakuna aliye bora isipokuwa yule aliye mnyenyekevu peke yake. Katika eneo hili hakuna aliye bora isipokuwa yule ambaye anamwamini Mungu peke yake, isipokuwa ni yule ambaye anamtafuta Mungu peke yake. Katika kufunga hakuna yoyote ni mtaalamu. Kwa sababu nikukumbushe pia katika Warumi 8:26 Biblia inatueleza ya kwamba kwanza hatujui kuomba ipasavyo. Lakini kuna mahali pengine Biblia inatuambia tunaomba kwa tamaa zetu. Kwa hiyo uwe makini sana, kaa mbali na hizi tabia za kutaka kuona watu wamefunga. Yesu alituonya katika Mathayo 6:16 hadi 18. Mathayo 6:16-18 anatuonya akisema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Huoni kwenye mstari huu akisema ila followers wako, hajasema ila mwenzi wako. Yaani hajasema ujionyeshe uonekane na pengine na watoto wako. Hapa hakuna kipengele kinasema ila watu wa nyumba yako. Hakuna kipengele kinazungumza kwamba ila pengine marafiki zako. Nimezungumza hivi natamani kukukumbusha, ingawa najua tumezoea, mtu unaweza kukuta ameandika kwenye WhatsApp, ameandika kwenye Facebook, ameandika Instagram, ametaja kabisa niko kwenye mfungo siku ya pili. Unasikia mwingine anasema ni siku ya tatu. Haitufaidii chochote sisi ambao hatuhusiki na huo mfungo. Mfungo au saumu ni kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo Baba aliye sirini peke yake ndio anayetakiwa kujua. Lakini pia kumbuka, kwa kufanya hivyo Unajipatia thawabu. Unapokuwa hauonyeshi watu, unapokuwa unafanya lile kama jambo lako na Mungu wako, linakusaidia kupata ile thawabu kutoka kwa Mungu, sio kwa watu, sio kwa mchungaji wako, kwa sababu wengine wanataka wapewe reward kwamba jamaa huyu bwana amefunga 3 kavu bwana, huyu mtu kafunga 2 kavu, wiki zima kafunga. No, hatuhitaji thawabu kutoka kwa watu, tunahitaji thawabu kutoka kwa Mungu. Mungu ana zawadi yako ikiwa utataka wewe mwenyewe uonekane na yeye tu. Anasema ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba, ila na Baba. Kumbuka unapoenda kuomba maombi ya kufunga, kumbuka hili sentensi, ila Baba peke yake ndiye anayetaka kuona, ndiye anayetaka tuone. Tunapokuwa tunaonyesha watu, wakati mwingine ni ile ya kutaka watu waone jinsi ambavyo pengine tulivyo na imani sana, lakini ni hatari kwa sababu kwa kufanya hivyo unaweza ukapalilia roho ya kiburi bila wewe kujua, roho ya kujiinua bila wewe kujua, roho ya kujiona ni bora bila wewe kujua. Na nikukumbushe, shetani ana uwezo wa kutumia hiyo nafasi kukuvuruga hata ikiwa uko kwenye mfungo huo huo, anaweza akatumia hiyo nafasi kucheza na ufahamu wako, ukafikiri unaomba, lakini kumbe unapoteza muda wako, au kumbe umebadilisha tu ratiba ya kula. Kwa hiyo ni kusihi sana, punguza kusema sema unachokifanya kwenye maombi, hasa unapozungumza kwenye maombi ya kufunga. Lakini jambo la pili, usipuuze lengo la awali la Mungu kuhusu kufunga. Usipuuze lengo la awali la Mungu kuhusu kufunga. Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 9, nimegawa kwenye pointi pointi. Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 9, nimegawa hizi pointi katika kama pointi tatu hivi. Pointi ya kwanza, wengi hudhani kwamba kufunga ni njia ya kujionyesha mbele za Mungu na wanadamu kuwa tunataabisha nafsi zetu kwa ajili ya imani, na kwamba tuna misuli ya kutosha kutabisha miili yetu, na kwa hiyo watu either waanze kutuona ni watu exception, waanze kutuona ni bora kuliko watu wengine. Matokeo yake wengi hudhani kwamba juhudi zetu zina lengo la kumshawishi Mungu au kuleta ushawishi kwa Mungu ili Mungu aweze kutuamini sisi. Lakini kiukweli ni kwamba tunapokuwa tunafunga na kuomba ni sisi kuonyesha imani tulionayo kwa Mungu. Kumbuka tulikotoka, ni sisi kuonyesha kwamba tunamwamini Mungu katika kiwango kwamba tunapofika kwenye ukomo wa mambo mbalimbali ya maisha yetu, bado tunakuwa tunaamini kwamba Mungu anacho kifurushi cha kutuvusha. Mungu anayo njia ya kutuvusha. Mungu anayo daraja la kuvusha. Kwa hiyo ni kuonyesha imani yetu ilivyo thabiti kwa Mungu. Na ndio maana Paulo katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu. Na tuliona kabisa kwamba kuitoa miili kama sadaka au dhabihu mbele za Mungu ndio ibada yenye maana. Maana yake hili sio pia jambo ambalo unahitaji kuambia watu kwamba jamani, nimetoa mwili wangu kuwa dhabihu leo. Hakuna mtu yeyote ambaye anapata faida kwa kusikia hivyo. Zaidi ni kwamba wewe unakuwa ni kama vile unajiinua. Lakini ukifanya kwa siri inakuwa ni jambo ambalo Mungu anaweza akalifurahia. Sasa angalia hapa kwamba Wanaisraeli, ukisoma kwenye Isaya 58 mstari wa 3, walisema hivi, husema mbona tumefunga lakini huoni? Hapo wanaongea na Mungu, Mungu, mbona tunafunga ni kama huoni hivi? Mbona tunajitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Huyu ni Mungu anajaribu kujiuliza maswali jinsi ambavyo watu wanaenda mbele zake, lakini badala ya kuweka mioyo, kuwa na unyenyekevu na imani kwake, wanaanza kumuuliza kwamba yani wewe huoni, nimepiga 3 kavu alafu wewe huoni, nimepiga siku nzima masaa 24 hapa, nimetaabisha nafsi yangu alafu sioni kitu chochote. Sasa huwezi ukamlalamikia Mungu kwa namna hiyo, unapoteza muda wako, kwa sababu anachosema ni principle aliweka. Wewe nyenyekea mbele zake kama yule mtoza ushuru alivyonyenyekea, tofauti na Mfarisayo. Mfarisayo alikuwa anajiinua kusema mimi sio kama wale wenye dhambi. Alafu sasa hawa walikuwa wanamlaumu Mungu kwamba Mungu, yani huoni kabisa tumevaa na nguo za magunia alafu you don't do anything, you don't seem kwamba umetuona.
Sasa lengo sio Mungu awaone, lengo ni kwamba anataka kuona unyenyekevu, anataka kuona imani mlionayo kwake. Lakini pia kulingana na Isaya 58 mstari wa 3 mpaka ule wa 9, wengi wanapofunga wanasahau kusudi la awali la Mungu la kufunga, ambalo tunaliona katika Isaya 58 mstari wa 6 mpaka wa 7, mlango wa 58 6 hadi 7. Mungu anajaribu kujiuliza, lakini ndio majibu yenyewe, ndio kusudio lenyewe. Anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala sijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Kwa hiyo anataka kutuonyesha kwamba kumbe lengo la mfungo ni kuhakikisha kwamba vifungo vya uovu vinafunguliwa. 2, zinalegezwa kamba na nira. 3, ni kuacha huru walioonewa. 4, ni kuwasaidia watu. Na amete kundi la maskini waliotupwa nje, maana yake watu wenye shida, watu wenye mahitaji, kuwapa nguo hata wale ambao hawana nguo, kuwasaidia ambao hawana msaada wowote. Kwa hiyo mfungo wa namna hii ambao Yesu Mungu anautaja hapa ndio mfungo ambao tunatakiwa pia kuona, ndio kusudi la Mungu la kufunga. Na kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu ni kwamba tunaondoka katika vile vifungo ambavyo alikuwa ametufunga. Lakini pia kulingana na Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 9, tunaona kwamba wengi wanadhani kwamba kufunga ni kumwambia Mungu haja zetu na kisha yeye atekeleze tu. Kumwambia Mungu haja zetu na kisha yeye atekeleze. Lakini ukweli ni kwamba kufunga ni sisi kuwajibika vema upande wetu, lakini pia na Mungu kuwajibika upande wa kwake. Tunaona katika Isaya 58 mstari wa 9 anasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira, huo ni wajibu wetu. Ukiondoa nira, usiwepo kati yako, isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Unaona kabisa anataja kwamba unahitaji kuelewa kwamba kufunga sio tu swala la mimi kumwambia Mungu shida zangu na kueleza na kueleza. Jana tulisema kuomba na kufunga ni pamoja na kumwona Mungu akiitikia. Leo hii tunaona tena ya kwamba kufunga na kuomba ni kuwajibika vema katika wajibu ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba kusaidia kwa mfano maskini ni maisha ambayo ni ya kila siku, ni ya kila siku. Lakini pia anazungumza kuvunja laana na mikataba na vitu mbalimbali ambavyo vipo katika maisha yetu ambavyo tumejifunga sisi wenyewe kwa maneno, kwa matendo yetu, pengine kwa maneno ya watu, hata pengine kwa mawazo yetu. Kuna mambo yametufunga. Kwa hiyo tunapoingia katika mfungo, maana yake tunaenda kumwomba Mungu atufungue, atuweke huru. Lakini pia jambo la tatu, usifunge kwa mazoea au mkumbo. Usifunge kwa mazoea au mkumbo. Niseme tu hapa kwamba kufunga kwa mazoea ni kujinyima chakula kwa sababu ya wengine wanafanya hivyo, na ionekane kwamba tunafanya hivyo kuonekana na watu mbalimbali kwamba na mimi nimo katika kundi hilo la watu ambao wamefunga. Lakini pia kufunga kwa namna hii huwa kuna shawishi mtu asiwe na mzigo au msukumo unaomfanya afunge. Kwa hiyo anakuwa empty ndani, Lakini katika ufahamu wake na katika mwili wake anataka kuonyesha wengine kwamba anakubaliana na wao, kwa sababu anakuwa anafunga kwa sababu ya kutimiza desturi fulani, kutimiza mila au sheria fulani iliyowekwa au aliyojiwekea mwenyewe. Kwa hiyo unaona ndani yake hakuna msukumo wa dhati kwamba kwa nini anaenda, sababu gani inamfanya. Je, kuna kitu amekwama? Hajakwama kitu chochote, lakini taratibu na desturi tu zinamwambia kwamba sasa hivi ni kipindi cha mfungo, sasa hivi unahitaji kufunga. Sio kwamba kuna kitu, lakini ni kwa sababu wengi wamesema hivyo na amekuta wamesema hivyo na yeye anafunga. Kwa hiyo mfano ni katika Injili ya Mathayo 6:16 mpaka 18 na Luka 18:9 mpaka 14, tunaona Mafarisayo wakijisifu kwa kufunga mara mbili kwa juma, lakini bado walikuwa na mioyo migumu na kujidai na kujiinua na jeuri iliyopindukia. Unaona kabisa kwamba ndani yake hakuna mzigo, lakini tayari kwa sababu ni Farisayo na Mafarisayo waliambiana watafunga kwa wiki mara mbili, anafunga, lakini hakuna kitu kinabadilika. Ndani ya moyo wake bado ana kiburi, ndani ya moyo wake bado anampinga Yesu, ndani ya moyo wake bado anadharau, bado ni watu wanaowagandamiza wengine, wanaowaudhi watu wengine. Kwa hiyo unaona hakuna badiliko lolote kule ndani, lakini kwa nje wanatimiza desturi. Mfano huu unafafanua pia watumishi wengi wa Mungu ambao wapo, watumishi wengi mbalimbali waliookoka na ambao wako kwenye dini wanatangaza pia wao mifungo mbalimbali. Mimi sikatai, sijajua kama Roho Mtakatifu amewapa hayo maelekezo, lakini kiukweli neno la Mungu halisemi hicho kitu. Wanatangaza, lakini watu wamefikia pia kuona kwamba matangazo ni jambo la kawaida kabisa, kwamba sasa hivi niko nafunga na nini na hivi, lakini kiukweli si sawa kwamba hilo linapelekea watu wengi waanze kufanya vitu kwa mazoea. Na ndio maana unakuta mtu anatangaza mfungo wa masaa 12, lakini katikati hapo mchana anapiga mlo. Kuna mtu mmoja alitangaza hivyo hivyo kwamba tunafunga masaa 24. Alafu vijana wakawa wanapita mahala mida ya mchana hii, wakakuta anapiga chips za haraka, kwa sababu tayari njaa imeanza, saumu imekuwa ngumu, imekuwa kali kidogo. Kwa hiyo wakamkuta na ikawa ni ngumu sasa kujitetea kwa sababu hana cha kusema, wamemkuta amekula wakati alisema tutafunga kavu. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba tunajikuta tumeingia kwenye mazoea, na mazoea yanatufanya tufanye dhambi na tuwapotoshe watu bila sababu. Kumbuka, unapoomba lazima kuwe na sababu, kuwe na sababu. Kila unaposikia wito wa kufunga, nikukumbushe hili, hakikisha Roho Mtakatifu yuko karibu na wewe na anakushuhudia, ameweka mzigo huo ndani yako, kwa sababu lazima kutakuwa na kitu kinakutesa, kuna kitu umekwama. Lakini ili uweze kuenda lazima unyanyuke na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua kuomba kusikoweza kutamkika. Kwa sababu sisi wakati mwingine tunachoka kuomba kwa sababu hatujui kuomba. Wakati mwingine tunaomba kwa tamaa zetu. Kwa hiyo ili usiingie katika huo mtego, ni vizuri sana ukaomba Roho Mtakatifu aweke mzigo wa kufunga unaoambatana na lile jambo ambalo linakufanya uingie katika mzigo, uingie katika mfungo, uingie katika saumu. Lazima kutakuwa na kitu nyuma yake ambacho kinakusukuma. Aidha itakuwa ni huduma, aidha itakuwa ni ugonjwa, aidha itakuwa ni uonezi wa nguvu za giza ambao umeuchukia, haupendi uone kitu kinaharibika, kinakutia hasira, kinaharibu hatima ya maisha yako. Kwa lazima kitakuwa na mzigo ndani yako. Unapoingia nacho kuomba kitu cha namna hiyo, hautaingia na mazoea. Utafika mahala utaomba kwa mzigo na utaomba ukimaanisha. Angalia kwa mfano mifano michache tunapomaliza. Esta 4 mstari wa 16. Esta 4:16 inaonyesha mfungo wa siku 3 kwa ajili ya kuomba haki ya Mungu kusimama dhidi ya mpango wa uonezi wa Hamani. Tunaona kabisa Hamani alitaka Wayahudi wafe, na kiukweli wasingeomba kwa kufunga na kuomba walikuwa wanakufa, lakini wakaomba ili haki ya Mungu isimame. Na Mungu alipoona kwa kweli hao watoto wangu wako ukingoni, alikuja akawasaidia. Baada ya mfungo, siku 3 zilipokoma, wale watu waliponyoka na kibao kikageuzwa, aliyeandaa shimo akatumbukia mwenyewe. Mathayo 4:1-2 tunaona mfungo wa Yesu kwa ajili ya kuomba upako wa Mungu kabla kuanza huduma yake. Kwa hiyo anaenda anafunga, lakini lengo ni kuomba upako. Anataka Mungu amwachilie mafuta yake. Na kwa hiyo unaona kilichokuwa ndani yake kimempa mzigo Yesu ni ile huduma ya kuokoa na kukomboa ulimwengu. Lakini ili aweze kufanya anahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna mahala angekwama, na ili asikwame alihitaji Mungu akae ndani yake amsaidie. Na tunaona kila mara watu walipofunga kulikuwa na jambo baya, au kulikuweko na hila, au kulikuweko na uonezi, au kulikuweko na jambo ambalo lilikuwa ni lazima wamtafute Mungu la kuandaa kwa ajili ya mahali walipokuwa wanaenda. Kwa hiyo kumbuka siku zote, ndugu msikilizaji, usikurupuke na usiende kwa mazoea. Jitahidi sana, tafuta uso wa Mungu unapoenda kuomba. Tafuta uso wa Mungu kwanza. Unapoenda kufunga, tafuta uso wa Mungu, usiingie kwa kukurupuka. Unaweza ukajikuta badala ya kufunga na kuomba, unajikuta unapiga miayo na kusubiria masaa au dakika ziishe ili uweze kunywa uji au uweze kula chakula. Na katika siku ya leo ningetamani tuombe kwa ajili ya kuomba tu Mungu atusaidie. Tumeanza kuenda ndani kwa ajili ya kuepuka mambo ambayo yanaweza kutusababisha tukamkosea Mungu licha ya kwamba tunamuomba, licha ya kwamba tumefunga. Nitaomba leo Mungu atusaidie. Tunapoenda kuomba saa hii, naomba Mungu atusaidie kutuepusha na hayo mambo. Nimetaja machache, najua yako mengi, lakini natamani sana katika haya ya kusaidia kukutafakarisha na kusaidia kuweza kupata platform ya kuweza kumtafuta Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kwako wewe uliye mwaminifu, ambaye unatujua, unayetutakia mema, ambaye unafahamu hata udhaifu tulio nao. Tunakushukuru pia hata kwa kutufundisha na kutuonyesha ya kwamba kusudio la kufunga ni nini. Lakini pia tunakushukuru kwa jinsi ambavyo kupitia neno lako umeendelea kusema nasi, umeendelea kutufungua, umeendelea kutuonyesha maeneo ambayo huwa tumekuwa tunakosea. Ninaomba utusaidie, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kuyaepuka yale yote ambayo yanaweza kutusababisha tukaharibu saumu, tukaharibu mawasiliano yetu na wewe na tukakosa thawabu kutoka kwako. Tunaomba utusaidie. Wako ambao Mungu pengine siku ya leo wanaanza mfungo, wako ambao pengine wiki ijayo wanaanza mfungo, wako ambao wamekwisha kuanza, lakini ninaomba wasaidie ili Mungu wasije wakakosea namna ya kuweza kuja kwako, kwa sababu wakikosea ni kupoteza muda. Wakikosea watakuwa wamepoteza muda wao na watakuwa wamepoteza kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu shetani atatumia kupoteza kwao kuendelea kuwatesa na kuendelea kuwadanganya. Katika jina la Yesu Kristo naomba msaidie kila mmoja wetu, ili Mungu tusimame katika kujua ya kwamba yako mambo ambayo hatuwezi kuyaona katika maisha yetu mpaka tumeomba. Wako ambao Mungu wanaogopa kuomba na kufunga, wasaidie walio waoga, wasaidie wale ambao Mungu pengine ni wadhaifu na wanajitahidi, wanatamani kufunga. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ukamsaidie kila mmoja. Roho Mtakatifu, ninaomba umshike kila mmoja ambaye anaamini na angetamani kwenda mbali na angetamani kupiga hatua. Katika jina la Yesu mwezeshe, mpe nguvu sawasawa na jinsi ambavyo Bwana neno lako linatuambia ya kwamba unatenda kazi ndani yetu kuliko tunavyowaza na kuomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yesu Kristo, ninaomba endelea kutulinda siku ya leo, endelea kuwa pamoja nasi, usituache, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu nasi ni watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba haya machache tukiamini ya kwamba Mungu hautatuacha, na ya kwamba Mungu hautaacha kuwaponya wagonjwa, kwamba Mungu hautaacha kutunusuru na ajali zote, ya kwamba Mungu hautaacha kuwalinda watoto, kwamba Mungu hautaacha kuwalinda wenzi wetu, ya kwamba Mungu hautaacha kuwafikishia neema maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tumeomba haya tukiwa tunaamini ya kwamba umetusikia. Amen.